Shirikisho la soka duniani FIFA limefungua kesi dhidi ya Argentina mara baada ya mlinda mlango wao, yani golikipa wa timu hiyo, yani timu ya taifa ya Argentina, Emiliano Martinez kuonyesha tabia ya kukera mara baada ya ushindi wao katika mchezo wa fainali za kombe la dunia dhidi ya timu ya taifa ya Ufaransa nchini Qatar Disemba 2022. Baraza la FIFA lililosimamia mchezo limeanzisha uchunguzi mara baada ya ishara kadhaa za Martinez ambazo zimetafsiriwa kuwa ni chafu akiwa na tuzo ya golikipa bora wa mashindano hayo, yani Golden Glove. Taarifa iliyotolewa na FIFA inasema kesi hiyo inayohusu ukiukwaji wa kifungu cha 11, yani tabia kukera ya ukiukaji wa kanuni za uchezaji wa haki, na kifungu cha 12 cha utovu wa nidhamu wa mchezaji na viongozi. Itakumbukwa ishara yake ya kutoa taji la Golden Glove kabla ya kombe la dunia kukabidhiwa ilienea kwa kasi na iliendelea kumkejeli mchezaji Kylian Mbappe wa Paris Saint-Germain, yani PSG, katika chumba cha kubadilishia nguo mara baada ya mchezo na pia wakati wa gwaride mara baada ya kurejea nyumbani kwao Argentina.